Kivu Times. Kivu Times.
Ndio tulienda Mwenga ku mission ya enquête parce que président wa assemblée alipata mabarua mingi juu ya uchimbaji kiholela madini mtaa wa Mwenga, na sisi kama wachaguliwa wa Mwenga na sisi tulipata mabarua ya mingi, ndio ilituma ni initier ile mission na féliciter président wa assemblée akuchelewa na akatuaccorder ile mission, akasigner arrêté ya kututuma kule Mwenga. C'est vrai que tumefika Mwenga, tumeona kweli kuna uchimbaji kiholela ya madini. Tumeona kweli Washinoa wamekuwa pale Mwenga, bien que gouverneur aliwaomba watoke kule kwa kibarua yake. Kweli tunaona kama wanatumikisha maproduit ya mbaya kwa maji. Sio tumeona kama wale wote iko kule hakuna meko na permis d'exploitation, wote bamingi biko na permis de recherche, wanachimba kiholela. Sasa nilisema nafasi kuna mitoni ya mto Elila wamedéplacer na li yake kusudi wachimbe madini. Watu wamenyang'anywa mashamba yabo na mamiamba, wengine wamefungwa. Tumeona chef de groupement wa Sugulu wamefungwa, kuna vijana wamefungwa Lugushwa wa Puna na wenzake wamefungwa mpaka Nyamunyunyi, ambao walitaka kusema hapana kwa ile uchimbaji madini. Tumekuta kuko désordre ya mingi. Tumeleta rapport hapa, tumeprésenter, imefatiwa na presque province yote ile rapport, parce que tuliexige ipite en direct kwa radio na kwa télévision, na ilipita kwa radio na kwa télévision na imetia ma recommandation. Parmi ma recommandation tunasema kama tuitishe gouverneur hapa kuye ajibu kwa maulizo fulani ya wadéputé, na pia tumesema kama wale wa China ambao wiko kwa ile wakuwe traduit ku justice kwa ile maafa yote ambao wametia kumtaa wa Mwenga. Ni ile en grosso modo, sio kama ni yote, mais recommandation zilikuwa mingi, ni ile quelques recommandations ambao imetokea kule Mwenga. Gouverneur ndio autorité numéro 1 wa exécutif provincial. Ye njo numéro 1 wa exécutif, ye njo comme gestion au quotidien. Hakuna kitu inaweza fanyika hapa na yeye ajue. Alors wale wa China wangefika kule na bakupita ma service yenye gouverneur anachapeauter. Ma service zake njo ziliruhusu wale watu waende kule. Na ni ile tulipenda afike parce que na yeye anataiwa. Tulomba afike akuya aseme hapa. Kama ajireprocher kitu atafika. Na tunaona kama déjà anaanza jireprocher parce que kuna kwa interpellation yake amefanya kule yulu kwa exécutif na naleta hapa na faire endosser na député umoya mwenye atasema kama iko satisfait. Na mimi naweza kuambia kama niko na interpellation iko déjà déposée en bonne et due forme, iko pale, ilikuwa déposée depuis le lundi. Mais ya ile ya gouverneur yanapatia député ilikuwa nyuma yangu, mimi bana antidaté wanasema ilikuwa déposée samedi, alors que samedi nilikuwa pampa magharibi, hakukuwa interpellation ilikuwa déposée. Ni manyanga ambao bureau iko nataka faciliter kusauver gouverneur. Kama gouverneur anasema kama haiko impliqué, anaogopa nini kufanya interpellation? Kuyenga interpellation yake à partir ya kule yulu kuileta huko. Anaogopa parce que anajireprocher. Na ungekuwa mplénière ile siku nilidémontrer que il est impliqué d'une façon ou d'une autre moi l'exploitation illicite kwa Mwenga. Mumwambie abakie na franga yake ya rushwa. Umwambie abakie na franga yake ya rushwa. Mimi niko mchaguliwa wa Mwenga, sina besoin ya rushwa yake. Niko na besoin ya population ye kukwendemniser ikwendemniser. Bale bale chimba maoro bachimbe en bonne et due forme, province nao ipate ma recette, nchi ipate ma recette, développement ikuye kumungini. Mele rushwa yake akatupatia, atatupatia franga ngapi? Atatupatia rushwa yake franga ngapi? Kama atatupatia rushwa, ni bale benye yuko napatia interpellation yake ndio balipatia rushwa. Bale benye alienga interpellation akapatia maana ndio alipatia rushwa. Hapana, si. Sisi tunasema akuye ajibu, akajibu sawa. Sawa, binaishia pale. Kama inaonekana anajibu mbaya, tunaenda mu niveau ingine. Raia waendelee kufa confiance kwa député. Na raia yote ya Kivu tu, ya Bukavu tuko natembea, tuko nasikia. Ile habari ni ya watu ambao biko ngambo ya liwali wenyewe biko wanapenda kutuvunja moyo. Abata tuvunja moyo juu ya ile, tuko déterminé kuyua ukweli. Hatukusema tunakia tosha liwali, hapana. Tunasema akuye atuambie ukweli. Kama atakufa na masecret politique yake, masecret d'État inamwangalia. Si tunamwona yeye, kama mtu nyuma yake amutae. Kama hapendi kumutaja en public, tunaingia en huis clos anatuambia, tuna comprendre. Mais kama aseme manake ni yeye ndio nyuma ile exploitation illicite.